Kampeni hii inasimamiwa na Taasisi ya Sauti ya Watoto Tanzania SAWATA. Kama mlivyosikia, mtoto nchini Tanzania ni binadamu aliye chini ya umri wa miaka 18 ambapo ana haki ya kujifunza, kukua na kucheza bila ya kuhofia vitisho au maumivu. Aidha, unyanyasaji na ukatili kwa watoto ni kitendo chochote kinachosababisha madhara ya kimwili, kihisia, kijamii au kisaikolojia. Kwa upande mwingine, ukatili wa urembo kwa watoto ni tatizo la kijamii linalochukua sura mpya kila siku, huku baadhi ya urembo kwa watoto ukiambatana na mazingira magumu ya urembo huo na yasiyofaa na yenye madhara kiafya, kijamii na kisaikolojia. Mzigo wa mapambo na kemikali hatari za urembo zinaweza kuwa na athari mbaya kwa watoto wetu. SAWATA itahusika kuhamasisha na kushirikiana na serikali na wadau wengine kuhakikisha uwepo wa sera na mikakati inayolenga kulinda watoto dhidi ya unyanyasaji wa urembo. Ndiyo, tunahitaji tuangalie sera zetu za maendeleo na ustawi wa mtoto, sheria zetu ziko vipi, lakini haya yatatokea vipi? Yatatokea kupitia mijadala ya jamii. Jamii kwanza iwe tayari, sio swala kutengeneza sera na sheria alafu jamii kule haitekelezi. Zipo athari mbalimbali za unyanyasaji na ukatili wa urembo zikiwemo chache kama zifuatavyo. Athari za kisaikolojia nimezisema, ambazo ni pamoja na watoto wanaokumbwa na unyanyasaji wa urembo kujisikia kutojiamini, kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu muonekano wao na kujitenga kijamii. Hii inaweza kusababisha matatizo ya kisaikolojia kama vile unyonge na wasiwasi.